Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalisi. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa la tatu, na mada ambayo tutaizungumza katika kipindi hiki ni kuzungumza. Wewe ni mwanafunzi wa darasa la tatu, lazima uanze kufahamu au kubaini mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikakuwezesha wewe ukawa mzungumzaji mzuri kabisa wa lugha ya Kiswahili. Na hiyo sasa itakupa wewe fursa ya kuwa na uwanda mpana wa kuzungumza, na ndio maana sasa mada yenyewe inaitwa kuzungumza. Utangulizi wa mada yetu. Mada yetu utangulizi. Mada yetu utajifunza kuelezea vitu mbalimbali katika hali ya umoja na wingi. Kwa hiyo mada yetu sasa, kama tulivyojaribu kuiangalia kule inaitwa kuzungumza, lakini sasa katika kuzungumza kuna uwanda mpana, lakini kipindi hiki sasa tutajaribu kuangazia au tutajifunza namna ya kueleza vitu katika umoja na uwingi. Na tunafahamu kwamba umoja na uwingi ni nini, kwa sababu uwingi unaanza na mbili. Kwa kitu chochote ambacho kinaanza na mbili, basi hiyo ipo katika hali ya uwingi, na kile kitu ambacho kipo kimoja tu, basi hiyo sasa ndo tunaita umoja. Kwa hiyo Kiswahili, katika lugha yetu ya Kiswahili, uwingi unaanza na mbili. Sasa hapa tutajaribu kujifunza kwa kutumia picha kama zinavyoonekana hapo, kueleza vitu mbalimbali katika umoja na uwingi. Tazama picha zifuatazo. Tunaona hapa tuna kiti upande huu. Sasa huu ni umoja, huu ni uwingi. Hapa tuna kiti, kipo kimoja tu, kwa hiyo katika umoja kinaitwa kiti, lakini hapa viko viwili, tunaita sasa viti. Kwa watu ukiambiwa utunge sentensi ukasema hiki ni kiti changu, na hivi utasema hivi ni viti vyangu, au viti vyangu vimetengenezwa. Hapa kiti changu kimetengenezwa, kwa maana hapa katika umoja na huku ni uwingi. Hali kadhalika tunaona hapa kuna mti, mti ni umoja na huku iko moja, mbili, tatu. Kwa hiyo moja kwa moja ishaenda kwenye wingi, huku itakuwa ni miti, huku mti, huku miti. Baada ya hapo sasa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitaja. Kwa mfano, kama una daftari moja itakuwa ni daftari, kwenye wingi wake itakuwa madaftari. Nyumba, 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 bado itakuwa kwenye umoja wingi. Lakini pia kuna ukisema mpira ni mmoja, mipira miwili. Kwa hiyo hapa sasa jaribu kuangalia kama hicho kitu, hata mtu ni mmoja, lakini watu ni katika wingi, maanake wanaanzia wawili na kuendelea. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho napaswa ukizingatie katika kipindi hiki ni kubaini vitu au watu ambao wapo katika umoja na uwingi wake. Hicho ni kitu cha msingi kabisa kama inavyojieleza hapa: kiti, viti, mti, miti. Kwa hiyo jaribu kutaja mifano tofauti tofauti ambayo ipo katika umoja na uwingi. Je, kuna vitu gani unavyofahamu katika umoja na wingi? Wewe kuna vitu gani ambavyo unavifahamu katika umoja na wingi? Hususan labda unapokuwa nyumbani. Unapokuwa nyumbani, vitu gani ambavyo, au sokoni au sehemu nyingine yoyote ile, vitu gani ambavyo ukivitaja unajua moja kwa moja hii ipo katika umoja, hii ipo katika wingi. Taja hivyo vitu katika umoja na wingi. Sasa hivi vitu ambavyo unavifahamu kwamba vipo katika umoja na wingi, sasa uvitaje kama vitakuwa viwili, vitatu, vinne, lakini lazima ubainishe katika umoja wake vinakuwa hivi na wingi wake vinakuwa hivi. Baada ya hapo kuna zoezi kama linavyoonekana hapa. Zoezi hili sasa, taja vitu vitano vinavyopatikana shuleni.
Kwa hiyo taja vitu vitano tu ambavyo vinapatikana shuleni. Taja majina ya vitu hivyo katika umoja na wingi. Kwa hiyo swali la kwanza vitaje tu. Kama kuna dawati, kuna darasa, kuna mwalimu. Lakini hapa amesema sana utaje vitu, vitu sio mwalimu, mwalimu sio kitu. Kwa hapo utataja kama kuna bweni, kuna darasa, kuna chumba, kuna ofisi, kuna shamba. Ukishaviorodhesha hivi vitu vitano, baadaye sasa uvibainishe katika umoja na uwingi. Na swali la tatu sasa unasema eleza matumizi ya kila kimoja. Kwa hapa sasa kama umetaja kuna kiti, eleza kiti kinatumika, matumizi yake nini? Kiti kinatumika kwa ajili ya kukalia labda, na mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha msingi sasa katika mada yetu hapa sasa tunakuja kwenye zoezi la pili. Zoezi la pili, tazama picha zifuatazo kisha ziweke katika umoja na uwingi. Kwa hiyo kwa mfano hapa tunaona mipira hii. Kwa hiyo utaje umoja ni wapi na wingi ni wapi. Hapa kuna hii moja, huko mmoja, lakini hapa kuna 1 2 3 4 5 6. Kuna chungwa kama tunavyoliona, lakini hapa kuna baba, lakini hapa kuna baba na mama. Kwa hiyo utatueleza hapa vipi vipo katika umoja na vipi vipo katika wingi. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.